Mazuri yamesemwa kuhusu baba. Baba alikuwa shujaa. So huo ni jamaa, huo ni legend. Huo lazima tumrespect kabisa, kwa sababu kama si baba, hata mimi yeye hawa singeweza kuonekana na Wakenya na watu wa nje wa nchi ya ng'ambo. So baba ni mtu inafaa heshimiwe. Najua alikuwa na ubaya yake, lakini uzuri yake imeshinda ubaya. So huo jamaa alikuwa mtu mzuri, na hivyo ndo venye huwa tuna rate mtu. Mtu akiwa na mauzuri mingi kuliko mabaya, huo ni mtu mzuri. Hiyo ingine sisemi juu nitakuwa inaonekana ni kama na judge. So ya pili naingililia viongozi wa ODM, na kuna kitu nataka kusema hapa, mutanisamea tu kidogo. Unajua mimi hii party ya ODM mimi naona ni kama ni party useless. Kwa nini nasema hivi? Tumekuwa na viongozi wengi katika ODM, wazee wenye tunaamini wako na akili yenye iko juu. Na unajua kwa hii dunia ukionanga mzee unajuanga huyu ni mtu anafikiria sana. Lakini for the first time tumeona wazee wenye akili yao iwasaidii, wako na akili ndogo kama ya panya. Kwa nini nasema hivi? Tuko na viongozi wazee inafaa wang'ang'ane kupeleka maendeleo Luo Nyanza, na hakuna maendeleo. Ukiangalia kaunti yenye mimi natoka, yeye hawa anatoka Siaya, Omosh wana anatoka Siaya, James Orengo anatoka Siaya, Nywele Sosa anatoka Siaya, Oriati Bima anatoka Siaya, Bunge President anatoka Siaya, na baba pia na yeye hawa pia. Na ukiangalia James Orengo gavana wangu amelala tu kwa kiti, huku hakuna maendeleo, amelala kwa kazi. Na ukienda Siaya, Siaya ni forest. Mtoto anatumwa kusiaga saa 3 ya asubuhi, anarudi saa 8, kwa sababu kisiagi ni moja, posho mill ni moja, na ukifika huko anapanga line. Kwa hivyo James Orengo, sisi kama wanasiaya hatujafurahia. Viongozi wa Luo Nyanza wengi wenyu nyinyi ni mafailures. Mi so far menye niko na track record yake ya maendeleo ni Anyang' Nyong'o peke yake. Unda amechapa kazi karibu 100%. Au wengine ni bongolala wanalala tu kazini. Babu Owino mtu wangu, wewe usijoin hiyo group. Wewe endelea na kazi yako vizuri. Viongozi wa Luo Nyanza tumekuwa tukiangalia watu wa kabila yenyu Wajaluo ndio wamekuwa wakitangulia mstari ya mbele kwa maandamano, kwa sababu wanaamini wakienda maandamano maendeleo itaenda Luo Nyanza, lakini wapi, bado hatujaona. Tumeenda kwa barabara, tumepigwa malisasi, wengine wamekula marungu, wengine hawatembei mpaka saa hii. Hii yote tulikuwa tunapigana ndo tupate maendeleo kwa kaunti yetu. Juu sisi kwa maandamano sisi ndo mstari ya mbele, sisi ndo tunakuanga simba, lakini wapi, mkubwa wetu hayuko. Na sahii the best revenge ni Luo Nyanza ipate maendeleo, na mi Luo Nyanza isipopata maendeleo bado nitaimba one term. Si, ile siku yenye nitaimba two term ni siku yenye nitaona Luo Nyanza kuna maendeleo. Homa Bay nilisikia imeenda, sijui kama ni ukweli. Unajua palipo Kasongo hapakosi uongo, na palipo uongo hapakosi Kasongo. So Kasongo lazima maendeleo ipelekwe Homa Bay 100%, na nitadandia gari nifike mpaka huko juu mimi sina fare. Uliingia kwa hii serikali, gorofa yenye nilikuwa nalinda kama caretaker ulibomoa ukatengeneza affordable housing. Sahi sasa yeye hawa hana kazi, niko tu hivyo na survive, bora nimeamuka. Na hiyo ndo kwa maana nasema one term. Viongozi wa Luo Nyanza, pelekeni maendeleo kwa Wajaluo. Watu wa Mlima wanatulia kabisa. Oneni hao watu, mtu wao amekufa na hadi hawajaipata maendeleo. Sa the best revenge ni Luo Nyanza ipate maendeleo, ili hadi wao waanze kulia, kwa sababu wameona after baba ndio hayuko, lakini Kasongo amelipisha. Amelipisha kusaidia mama mboga mboga, wana bodaboda, vijana na Kenya kwa jumla.
Kwa hivyo mimi kama yeye hawa bado niko one term, na hapo ndo nitakufia. Kama kifo itanipata nikiwa one term, hapo ndo mimi nakufia. Mimi sikwangi malaya wa kisiasa. Sisemi hii kesho nasema hii, leo nasema hii. Lakini si support Gachagua, hiyo msisahau. Mimi ni mtu wa watermelon. Kwa sababu nataka hiyo circle ya president ikuwe equal, isirculate kwa kabila zote. Tukifika hapo kwa Waislamu ndo tunaruka. Kwa sababu Waislamu wote ni Al-Shabaab isipokuwa wenye wamezaliwa Kenya. Hatuwezi kubali kuruliwa na marefugees. Kwa hivyo hii leadership ya uongozi circulate kila mahali. After watermelon ikikuwa hata Mudavadi ama kabila ingine, hiyo itakuwa mbaya. Tunataka equality ili kabila yenye imezoea kuona hao wengine kama burukenge, hao pia wakae kwa baridi wasikie venye watu wa masufuria walikuwa nasikia hizo miaka zote. Sasa hatutaki kabila ya kubeba masufuria kwa kichwa irudi kwa barabara tena. Hii kitu si rahisi, mtu anakuanga amejitolea. Kwa hivyo Kasongo, the best revenge ni maendeleo iende Luo Nyanza. After hapo ndo unaona kama naweza sema 10 bila break. So far bado sijaona, na mambo ni one term mpaka kwa shimo ya panya. Asanteni.